Aya, twende tetema. Ah.
You amaze me.
Who can dance tetema?
Mnasikia mimi nani?
Who know how to dance tetema? Tetema dance?
Rayvanny, nasikia una wimbo wa kutuhamasisha Taifa Stars.
You know how to? Ni ule ule wa tetema, tumekuja kufanya lakini tumekuja kutengeneza clip kama ya kuhamasisha.
Fantastic. Mimi ndio nafurahi sasa, vijana wangu mmekuwa sehemu kwa kweli, sehemu ya kuifanya michezo nchi hii sasa iwe driving force kwa vijana wote. Angalia mpaka wa kids kama hao wanajibu mnatetema. Sasa wamesema wanataka kuimbia wimbo mmoja, unaweza kukubali kusikia?
Sawa.
Haya, anze.
Sio
Ha? Ah. Ah. Ehe.
Kama clip tumeshaitengeneza kwa sababu ndio naenda kuedit tunaingiza
Sasa.
kuhamasisha. Sasa vitu kama hivi, unajua wachezaji tunapiga magongo kucheza nyimbo zetu. Kwa hiyo sasa lazima kuna pia wasanii pia nao wafanye kazi kuhamasisha.
Unajua mfanye kitu cha kweli sana. Yaani for the first time nafungua mwaka huu nikiwa na furaha kwamba sasa vijana wangu kweli mmekomaa kichwani. Yaani a star like you unasema ngoja niende National Stadium, ngoja na mimi niwe sehemu ya kampeni ya kutaka tu tusije tukapigwa makofi na Uganda nyumbani kwetu. Unajua nimetoa mfano juzi kwamba swala la jamaa ligeni na kuja nyumbani kwako na kuzaba kibao mbele ya mtoto na mke wako.
Hatuwezi kuruhusu.
Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana. This is a very good mission.
Asante.
Sasa wenzako wawili watatu wakipiga namna hiyo itakuwa sasa usije ukasahau, do something for Serengeti Boys as well kuzindua.
Sawa.
Kwa sababu tunazindua tarehe, tunazindua mashindano haya ya AFCON kwa vijana tarehe 14. I hope utakuwepo. Basi tukupigia simu of course na wengine. Mimi nashukuru sana. That's very very good. Na Jumapili mtakuwa kwenye.
Lazima.
Lazima mtakuwepo.
Lazima. Mapema tu siku hizi.
Nafurahi sana. Nafurahi mno. Na wote ni musicians.
Hawa ni dancers wangu.
Ni dancers. Ni wa kimataifa.
International dance.
Nimefurahi sana. Asante sana. Ndio. Mmeshamaliza mazoezi yenu?
Tushamaliza.
Ah, kwa hiyo mnarudi nyumbani. Kwa hiyo kesho, yani mlishamaliza kila kitu.
Kila kitu tushamaliza. Imebaki tu kupost.